Woza mkazi wa eneo lote lililopo ndani ya Tanzania. Huyu ni Christian Douglas na leo niko kitaani, au sio bana? Sasa kilichojili ndani ya kitaa is very amazing, kinafurahisha sana. Lakini ukumbushe bana tu kwenye pili mwezi wa mapenzi, mwezi wa mahaba. Sasa mahaba haya tunayamalizia tarehe 15 February pale Belmont Hotel. Itakuwa ni Chapter Love. So karibu sana kwa wale ambao una mpenzi wako. Ila wewe ambaye hauna mpenzi, njoo tu siku hiyo kwa tiketi ya 40,000. Ila njoo na sweta, usisahau sweta. Utapigwa baridi mwenyewe peke yako kwenye meza. Bana umeoa?
Amna bado.
Bado kwa nini?
Si bado mwanafunzi, lakini mipango bado nipo kwenye bado.
Sasa vijana wataki kuoa. Bana wewe unaendeleza msemo wetu wa kusema bana tutaoa mwakani au?
Wakati ukifika, yeah, wakati bado hujafika, maybe the one ambao yuko is right for me bado.
Upi? Hauna hata girlfriend?
Eh?
Girlfriend hauna?
Hamna, sina.
Hauna?
Yeah.
Yaani toka wewe toka uzaliwe hujawahi hata.
Yeah.
Ah, bro, hujawahi kufanya kabisa.
Kabisa.
Ha?
Yeah.
Wewe hajawahi kufanya, au sio bana? Alright, nikwambie tu kwamba tuko ndani ya mwezi wa pili na tunaelekea Glory to Glory Overnight ambayo itakofanyika pale Mlango Mmoja Vijana Center. Sasa hapa niko na wadau husika walioandaa tukio hili na tuweze kuzungumza nao mwalimu matatu waweze kutujuza kinaga ubaga nini ambacho kiko ndani ya pazia, nyuma ya pazia kuna nini. Hebu tuwasikilize then tusikie mpango mzima unasemaje. Ni aje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe ni nani?
Naitwa Ibrahim Andrew Malema.
Ibrahim Andrew Malema. Huyu Malema yeye ni mkazi wa wapi kwanza?
Sisi ni watu wa Mbeya, ni Wanyakyusa.
Mwanza ifuata nini?
Nipo kimasomo.
Ah.
Yeah.
Okay. Bro, wewe unaitwa nani?
Naitwa Derek.
Derek.
Yeah.
Wako wengi kidogo, hebu ngoja nisogee kidogo. Aha, bro wewe?
Naitwa Prince Sima.
Ah, Prince, ah.
Gerson Gershom.
Gerson Gershom. Ngoja nisikize na upande wa pili hapa, ha?
Obadia Mwaipaja.
Badia Mwaipaja.
Yeah.
Na wewe?
Innocent Paul.
Innocent Paul. Nyie mnasalia wapi?
Mimi nipo pale House of Christ, niko Pastor Panta na sali pale.
Okay.
Yeah.
Pastor Panta. Pastor Panta yuko pale Mlango Mmoja. Ndio maana tukio umeamua kulifanyia pale au?
Hapana, ila tumeweza kufanyia pale kwa sababu moja. Kwanza ni center, ni town, so ni rahisi kwa watu wengi sikuweza kufika pale. And sio tu basi ni watu wa Mwanza, bali ni Glory to Glory overnight. Kuna watu wengine wanatoka mikoani, wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine Morogoro, wengine Arusha. So ni rahisi watu sikuweza kufika pale.
Glory kwa Kiswahili tunasema utukufu hadi utukufu kwa nyie mlivyoita. Yeah. Pengine nini kilikupelekea mpaka nyie ni hii tamasha mmeandaa wote kwa pamoja au ni mtu mmoja au?
Okay, ni maono ambayo Mungu alinipa, lakini pia hawa ni rafiki zangu, watu wangu wa karibu. So yale maono so tumeamua kuyabeba wote kama wote, kama team. And tuliita jina ya Glory to Glory overnight, utukufu hadi utukufu. Usiku, yani ni usiku wa kupandishwa utukufu hadi utukufu. Utukufu tuliokuwa nao 2018 upande zaidi, utukufu 2019 uwe mkuu ni zaidi ya utukufu uliopita. So utakuwa ni usiku wa kupandishwa utukufu hadi utukufu.
Utukufu hadi utukufu. Bana, hii ni utukufu hadi utukufu, sawa. Na inaanza saa ngapi kwanza mtu ambie wa Tanzania?
Itakuwa inaanza saa 3 kamili usiku mpaka alfajiri.
3 kamili usiku.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Natumaini mtakuwa mmealika watu wengi au mnaifanya wenyewe peke yenu?
Amna, tumealika watu wengi. Kuna wahudumu mbalimbali ambao watahudumu.
Nimeuliza tu ni mnafanya nyie au na watu?
Ya, tumealika watu mbalimbali. Kuna wanafunzi wa vyuoni na watu wengine mbalimbali, vijana mbalimbali na makanisa mengine tu watakuwepo.
Sawa sawa. Sasa tunaelekea kwenye Glory Overnight. Sawa. Kwenu nyinyi hili mnahisi linaweza likaleta faida gani kwa Watanzania?
Yeah, yani about this concert, Glory to Glory Overnight.
Bro, Kiswahili.
Yani samahani, naweza ka mix languages.
Uka mix language. Mtazamaji atakubali ku mix language?
Yeah, ataelewa.
Ataelewa.
Yeah.
Twende kazi.
Yeah, but Glory to Glory Overnight. Yani ni concert ambayo tumeiandaa as a team. Yani kuwachukua watu kwa sababu sisi tunahudumia nafsi za watu. We are there ku save watu. Ili yani about the concert ni kuchukua watu wa from glory to glory. Yani glory to glory means If ulikuwa unapitia kwenye situation ya hali fulani, you have to take that situation ikupeleka katika hatua fulani ambayo inaleta faida maishani mwako. Yani hiyo ndo meaning yetu about that concert, Glory to Glory Overnight.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Unaweza kuniambia kuna faida gani ya hii overnight kwa Tanzania?
Of course kwa Watanzania wote, kwanza kabisa this Glory to Glory Overnight inakaribisha watu wote wa dini zote mbalimbali. Kwa
Faida ni nini?
faida ni kile kitu ambacho utakipata kutoka kwenye hii event. Kuna watu watampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu na imani itaendelea kuongezeka ndani ya maisha yao. Yes.
Okay, sawa sawa. So utapata faida kubwa sana ukihudhuria overnight hii hapa. Overnight watu wengi wamefanya sana overnight, na hata kanisa lenye House of Christ limefanya overnight nyingi nyingi tofauti, lakini la kwenu litakuwa na tofauti gani ambao Mtanzania anatarajia kuona?
Aha, utofauti wa kwanza ni kwamba tutadumisha ule upendo na umoja wa wanamwanza kwanza. Alafu cha pili tumejitahidi kuisambaza iwe ni kitu ya Tanzania nzima. Hatujabezi sana Mwanza kama event nyingine. Kwa hiyo tunajaribu kwa Tanzania wote kuunda ule umoja kama nchi, ambao umoja ule pale House of Christ siku hiyo ya tarehe 8 watu wote Tanzania nzima watahudumiwa kwa upako ule ulio sawa, sio mkoa mmoja tu. Ndio utofauti pekee ambao tumeuplan ukuwepo. Ndio.
Sasa wataniambia swali moja sana, ngoja nimshtukize mtu fulani hapa, niambie kwanza. Unahisi mna expect kupata watu wangapi?
Asi ni Mungu tu anayejua rafiki yangu, maana hatuwezi tukaelezaje kiasi gani watu watakuja, lakini vyovyote Mungu atakao mtu atakayemgusa kuja katika event tunamkaribisha aje.
Matarajio yenu mnahisi kuwa mmekadiria pengine tutaweza kuhudumia watu wangapi?
Asi ni wengi, maana tumeshapokea promise nyingi sana mpaka saa hizi. Watu wanatoka Sengerema, kuna watu wanaotokea Shinyanga, so ni marafiki zetu wa karibu sana. Kwa hiyo tunategemea kupata watu wengi katika event ya siku hiyo. Yeah.
Unahisi ni kwa nini Ibra ameamua kuwakusanya nyie marafiki zake na kuweza kufanya ili tamasha?
Kwa sababu ya urafiki na undugu tuko nao, ndo maana basi na sisi ni watu tuko karibu nao, tuko karibu naye, tunasoma naye, kwa hiyo ikawa rahisi yeye kwake kufanya kazi na sisi. Yeah.
Mnasali kanisa moja?
Ndio.
Nice, okay. Hii ni Glory to Glory Overnight na inafanyika mlango moja kama ninavyokuambia awali. Sasa Mtanzania akitaka kushuhudia tukio zima ambaye yuko mbali, yuko Nairobi, yuko Amerika, anafanyaje?
Tutakuwa live pia kupitia page ya Pastor Panta ya Instagram, ukiandika pale Pastor Panta utatupata hiyo tarehe 8 Ijumaa next week mwezi wa pili utatupata live kabisa.
Vipi, Glory to Glory ni mwendelezo unakuwa na season au ni moja tu basi tunaishia hapo?
Hii kitu ina mwendelezo. Ina mwendelezo, yeah.
Kama ulivyosikia walichokieleza bana Mtanzania, kutakuwa na utofauti mkubwa sana. Kuna upendo ambao we pengine hujawahi kuona, lakini tunautarajia ndani ya usiku huo wa Glory to Glory. Kumbuka tunatoka utukufu wa mwaka 2018 kuelekea utukufu wa mwaka 2019. Bana, ni mwezi wa pili tunaongea mapenzi. Sasa tuone, sijui yuko kwenye Glory, unajua kuna mapenzi?
Ni upendo.
Ni upendo. Tunazungumzia upendo bana, acha kufikiria vitu vingine, au sio bana? Sasa mimi nahisi tuagane tu, au sio? Nyie kwenu yameisha hayo. Sawa. Huyu ndio Ibrahim. Ni maarufu kama nani?
Ibrahim tu, wengine wanaita Dr. Ibra, wengine wanapenda kuita Wise Drami.
Oh. Wewe ni daktari?
Yeah.
Nice, eh? Una nini level gani? Au vijana wananikimbia, sijaelewa kuna nini. Ila Mtanzania usisahau kusubscribe ndani ya Trinity Media TZ upande wa YouTube. Vile vile tembelea application yetu kwenye Play Store, Trinity Media TZ. Usisahau Facebook, Instagram bana, mtu follow huko alafu uweze kupata habari moto moto. Lakini kuambia tu kwamba hivi soon kutakuwa na application muhimu sana ya Trinity Music ambayo utaweza kudownload muziki yote yote ya ulimwengu wote, si ndio? Bana, mje tuambie kwamba watu ni Glory to Glory Overnight, au sio bana?
Watu waelewe. Hebu tuambie sasa, au sio? Simjipange sasa kwenye bro, wengine waje hapa mbele kidogo tujaejae kidogo basi. Aha, niko na Ibrahim Marema hapa. Hebu tuambie Watanzania.
Yeah.
Na tuanzishia.
Ah, bwana tumpe nafasi baba yetu hapa.
Wote. Nani? Haya, Baba Praise, Baba P, sogea kidogo. Haya. Aha. Tuwakaribishe watu sasa, aha.
Tunakaribisha watu wote, makabila yote, dini zote, hatubagui, hatuchagui. Karibu sana, ni House of Christ Tanzania, it's in Mwanza. Karibu sana, tunakaribisha kwa moyo wa upendo kama mwezi wenyewe unavyosema. Ni Glory to Glory overnight.